Habari yako Mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5, usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meets, meeting your daily needs.
Lile jambo la kitaifa, Mkali wa Jiko msimu wa 5.
Unaweza kujiuliza kwa nini nyuma yangu kuna washiriki wachache, wakati wiki iliyopita ilikuwa ni top 8. Yes, ilikuwa ni top 8 kweli, lakini washiriki wanne waliweza kuingia kwenye danger zone na ndo hawa wako nyuma yangu leo wanaenda kucompete kuitetea nafasi yao. Kati yao wapo ambao watakaofurahi, lakini sidhani kama hawatakosekana wale ambao watakiwa waondoke kutuachia kambi ya Mahanjumati, kwa sababu ni mashindano. Mwisho wa siku tumpate mkali mmoja, na hili ni jambo la kitaifa. Mimi naitwa Main Chef Jivas. Wewe ni familia yangu kwa sababu wewe unasababisha sisi kufika hapa na kuzungumza na kukuonyesha, kukupa elimu kuhusiana na mapishi. Naomba nikuunganishe na familia yangu nyingine. Familia yangu ya kwanza inatoka Mika Meats, ni ndugu zangu wa damu kabisa. Familia yangu nyingine inatokea Red Gold. Bwana, mimi na ndugu wengi sana. Kuna huyu anaitwa Asas, ni familia pia. Lakini kuna familia yangu nyingine inaitwa Bagamoyo Sugar, bila kuwasahau Azam Food Product, lakini pia tuko na Swahili Home, Swahili Soti. Sasa sisi kwa pamoja ni familia. Chef Abubakar atakuja hapa kutoa taski na mwisho wa siku mimi na wewe kazi yetu ni kushuhudia taski inafanywa vipi. Don't go anywhere.
Hehe, umepikaje hapo?
Kwa leo ni siku ambayo ni muhimu kwangu kupambana na kuonyesha uwezo wangu, kwa sababu mimi najiona uwezo wangu sio ule ambao ninao. Kuingia katika danger zone mara tatu sio kitu kizuri. Maana wanasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Ya, kwa sio kitu kizuri kwangu mimi. Kwa hiyo nitajitahidi nionyeshe uwezo, kwa sababu kitu ambacho nakifanya sio uwezo wangu ambao naujua.
Niko vizuri na nimejiandaa kwa taski inayofuatia ya Danger.
Nimejiandaa vizuri kuhakikisha natoka kwenye hilo tanduri la moto na kuendelea na safari.
Wiki iliyopita nimekuwa best na wiki hii nimeingia kwenye danger zone. Lakini pia ni katika kupewa nafasi pia kuingia kwenye danger zone ili kuendelea kujitetea vizuri nafasi yako. Kama ulikuwa kuna kitu umekosea, basi unatakiwa kujirekebisha kwao. Kwa hiyo danger zone ni kitu ambacho pia sio kibaya sana, kwa sababu unafanya jitihada zaidi.
Kuwa danger zone haimaanishi kwamba wewe huwezi au hujui. Kuwa danger zone ni nafasi kuu kuonyesha watu kwamba uliteleza, na kuteleza sio kuanguka. Unatakiwa kufanya kitu kikubwa ili tuone kile utachokiandalia. Sawa, taski yetu ya leo tutaiandaa kwa dakika 30. Mbele yenu kuna box, kila mmoja anaona box yake. Task ipo ndani ya box. Nitakaporuhusu ufungue box, utaangalia. Baada ya kuangalia, nitakupa mwongozo nini unatakiwa kufanya.
Nita judge creativity, uta create vipi dish yako, sawa. Nita judge taste ya chakula chenyewe, sawa. Clearance, vipi utakuwa unasafisha na kwenye eneo lako vipi unakaa vizuri, sawa, na vipi utapresent sahani yako. Gengeni kama kawaida yetu kuna mahitaji yote pale. Utaruhusiwa kwenda gengeni mara moja, utachukua mahitaji unayohitaji, utakuja zako kwenye set, lakini hutaruhusiwa kurudi tena gengeni. Lakini pale kuna vyombo, muda wote utaenda kuchukua utakao uhitaji wewe. Sasa nawapa short break muweze kufungua, alafu nitawaambia task ni nini. Naomba nimfungue box zenu. I hope kila mmoja ameona kilichopo ndani ya box yake. Okay? Sasa hizo ni bamboo skewers. Leo nitahitaji ubunifu wa mishkaki. Nahitaji skewers either ya nyama, either ya kuku, either ya shish tawak kwamba kuna nyama ya kusaga, either ya mboga mboga, either ya matunda. Create kitu chochote kitakachoendana na skewers. Ndani ya dakika 30 itatosha kabisa kunipatia skewers iliyonyooka kwenye sahani moja. Tuko sawa? Takapohesabu mpaka 3, maana yake zoezi litakuwa limeanza. 1, 2, 3.
Haya ni mashindano, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni mchezo. Game inaweza ikachange, kwa hiyo you never know. Unaweza ukafanya best today, but tomorrow you can make something not good. So I trust myself.
Kama nikitoboa basi itakuwa nimejitahidi kwa moyo mmoja ile kusema mimi nitatoboa kweli. Na kama sikutoboa basi itakuwa sio vibaya pia, kwa sababu mashindano kuna kushindwa na kushinda. Lakini itakuwa pia mmejifundisha vitu vingi kwa wenzangu na katika mafunzo yetu tunaopata hapa.
Kitu ninachotamani kwa sasa ni kufanya vizuri, naweza kusema kutoa ile hofu niliyokuwa nayo za vipindi vilivyopita, na sasa hivi naweza nikajiboresha zaidi, na matamanio yangu kuendelea mbele na kufika huko tunapofika.
Juma, mambo vipi?
No.
Unaandaa nini leo?
Deep talk na light talk.
Salama.
Mimi nafanya mishikaki mingi.
Unaandaa mshikaki ya ng'ombe.
Satay With peanut butter sauce.
Satay. Okay. Kila la heri bro.
Asante.
Nachotengeneza mishikaki ya kuku na sosi ya mayonnaise.
Okay, chicken skewers. Okay, kila la heri.
So far so good. Kila mtu naona yuko vizuri. Alafu nilichofurahi zaidi ni kwamba naona hapa kuna vinegar za Red Gold zimehusika zaidi, kuna mwendo kasi zimehusika, lakini hizi nyama zote ambazo ndo taski muhimu ya leo kutoka Mika Meats. Shout out to everyone. Safi sana. Na niwatakie tu kila la heri ndugu zangu, kwa sababu leo ni Danger Zone. Basi tufanye vizuri, ikiwezekana Chef Abubakar akirudi hapa basi kwa kile ambacho mtakuwa mmekifanya, pengine wote waendelee. Mimi natamani sana watu wawepo kambini, si ndio? Zimebaki dakika 7. Fanyeni haraka tumsurprise Chef Abubakar. Don't go anywhere. Hii ndio Mkali wa Jiko, jambo la kitaifa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Stop. Zima majiko. Hongereni sana. Hongereni sana kwa sababu mmemaliza kwa wakati. Okay, wacha tuchukue short break. Nimeangalia creativity, nimeangalia cleanliness. Sasa tunakuja kuangalia testing pamoja na presentation.
Baba, naomba ninunue mpira mpya.
Hapana.
Baba, karibu chai.
Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar kutoka shambani mpaka jikoni kwako ili kuongeza utamu kwenye maisha yako.
Mwanangu, twende nikakununulie mpira.
Yes!
Umewahi kupata safari ya manunuzi yenye kusisimua? Inaonekana mtumbuizaji wetu amepata Swahili Home. Kutoka samani za kipekee hadi suti za mitindo, Swahili Home ina kila kitu ukipendacho. Pata samani kwa ajili ya matumizi yako Swahili Home. Swahili Home, where adventure meets style.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meets, meeting your daily needs.
Na task ya leo ilikuwa ni kutengeneza skewer au kupika skewer. Ya moja kwa moja nilienda gengeni nikaweza kuchukua beef na chicken kwa ajili ya kutengeneza light tauk na beef tauk. Katika beef tauk nimeifanya iwe medium ambayo nimeitengeneza pamoja na mafuta, yaani marination yake ilikuwa ni mafuta, black pepper, cumin kidogo, yes, na chumvi. Alafu katika light tauk nimetumia mtindi, mayonnaise na mustard pamoja na chumvi pamoja na cumin powder kidogo. Yeah. Hizi yellow pepper na red pepper ni viwakilishi vya color katika nani nyama zangu.
Leo nimetengeneza mishikaki ya nundu. Katika mchanganyiko wangu nimekatakata nyama, lakini pia nimetia maziwa mtindi kidogo na garlic na ginger na coriander kidogo na chumvi.
Leo nimetengeneza chicken satay pamoja na peanut butter sauce na hiyo tomato onion salsa, ambayo chicken nimemarinate na soya sauce, mafuta, olive oil, nimetumia na rosemary pamoja na garlic. Na ukija kwenye peanut butter sauce nimetumia peanut butter, nimetumia butter pamoja na maziwa. Na ukija upande wa salsa nimetumia tomato, onion, nimeseason na salt and pepper na lime.
Nimetengeneza mishikaki ya kuku. Kwenye mishikaki ya kuku nimetia chili powder, nimetia black pepper, nimetia ginger garlic na chumvi na limau kidogo. Alafu kwenye sosi yangu ya mayo nimetia mayonnaise, mustard, black pepper na chumvi kidogo.
Baada ya kuona presentation na kutest chakula, tutaenda kwa short break, alafu baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya majibu.
Habari yako mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5, usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Unajua, ni muda tumekuwa tukinunua nyama wanavyotaka wao, lakini ni muda tununue tunavyotaka sisi. Usipate tabu, ngoja nikupe chimbo. Karibu kwenye bucha zetu 13 za Mika Meat zilizopo kote Dar es Salaam. Mika Meat tunazo aina mbalimbali za nyama safi na halali zinazohifadhiwa na kupozwa, zikiwamo kuku, nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya kondoo na samaki. Furahi na familia kwa bidhaa zetu za sausage kama poloni, salami pamoja na chorizo, lakini bila kusahau bidhaa zetu za choma kama kondoo choma, mbuzi choma pamoja na ng'ombe choma, kwa ukubwa na vipande tofauti tofauti. Bucha zetu zimetengenezwa kwa kuzingatia ladha, uhifadhi na la muhimu kabisa, afya ya mteja. Haya sasa, karibu Mika Meat ununue nyama kwa masharti yako kama pesa yako na kwa bei nafuu. Mika Meat kwa familia zote.
Mika Meets, meeting your daily needs.
Tumerudi tena. Kama nilivyosema mwanzo kwamba tumeangalia cleanliness, tumeangalia choice of plate, tumeangalia presentation na tumeangalia taste. Adam, umetengeneza chicken satay. Ilikuwa sawa, taste nzuri, kuku imeiva vizuri kwa soft, peanut butter and tomato salsa ilikuwa fresh. Kitu kilichomiss kimoja tu ilikuwa color. Rangi ya satay huwaga inakuwa rangi ya yellow, inakuwa njano fulani. Lakini bado tulikuwa tuna test skewers, not color. Kama skewers ilikuwa iko sawa, hongera. Tukutane round inayofuata. Sawa. Anita, kulingana na competition na watu uliosimama nao, kila mmoja alikuwa amepewa chance ya kujitetea kwa sababu hii ni danger zone. Ukiwa kwenye danger zone, maana yake unatakiwa ufanye kitu kwa uwezo wako wote ili ufikie lengo la kwenda, na kama hukufikia kwenye lile lengo, maana yake itabidi uwe umebakia. Watu ambao umecompete nao, kila mmoja akajitetea kwa uwezo wake. Nasikitika, umefanya kwa uwezo mzuri na dishi yako sio mbaya, lakini kwa remark marks zako leo ndio itakuwa siku yako ya mwisho ya kambini katika mashindano kwa msimu huu.
Actually, cha kusema ni kwamba heri kujaribu kuliko kutokujaribu zaidi. I came for second time. I try my best. Japo sijaenda zaidi, lakini nimeona nimeweza pia kwa mara ya pili.
Salama, umefanya vizuri. Nikifuatilia tokea mwanzo ulipoanzia, ulianza chini sana, lakini kitu ambacho nafurahia, madarasa tunayotoa yanaendelea kukua na mnayafanyia kazi. Leo umetengeneza dish, umechagua sahani nzuri, umeidecorate vizuri, umeleta nyama umeipanga vizuri, na pia nyama ina taste nzuri. Kwa leo kwenye hii competition ya watu walioingia danger zone, wewe ndio ulikuwa the best. Umefanya vizuri. Kwa hiyo tukutane next round. Juma, danger zone nilisema mwanzoni haimaanishi kwamba hujui. Danger zone ni nafasi ya kujitetea kwamba mimi nimeingia danger zone lakini naweza kufanya kitu kimoja. Tumekupa nafasi ya kuingia danger zone, ujitetee, ufanye kile ulichokuwa nacho. Unajua ukiwa kama chef, unapoingia kwenye line mbaya, unatakiwa kurudi na kuonyesha kwamba huu ubaya ulikuwa kwa bahati mbaya. Umetengeneza shish tawouk ya soft na tough, lakini matokeo ya vitu ulivyovifanya vimekuwa vice versa. La pili, wakati unafanya marination uliweka yogurt, right? Alafu uka plus mustard, alafu uka plus mayonnaise. Mayonnaise ni sauce. Unapoiweka sauce kwenye chakula kabla hujakipika, unapopika ile chakula automatically sauce unaipoteza kwenye uhalisia wake kama sauce. Understand? Mara nyingi sana umekuwa unaonekana una hasu sana Kwenye set. Nenda rudi karibia vipindi vitatu nyuma, wiki tatu una haso sana. Sijaelewa utulivu au ni nini. Alafu pia unapo serve chakula, umeona wenzako wote wameserve chakula na sauce. Salama kaleta mishikaki, lakini alikuwa na sauce yake pembeni. Satay ilikuwa na sauce yake pembeni. Mishikaki ya kuku ya Anita ilikuwa na sauce yake pembeni, lakini wewe umeserve mishikaki bila sauce yoyote. Ingawa tuna judge mishikaki, lakini unatakiwa angalau ulete kitu ambacho kitasukuma ile mishikaki. Kwa mfano nilikwambia na judge wali, lakini ukiniletea wali na kajimaharage pembeni, manake nisukumie ule wali, ni feel wali. Umeelewa? Nasikitika sana kwamba leo utakuwa umeaga mashindano rasmi.
For me, I think bad record ambayo nilikuwa nayo nyuma, yale matukio madogo madogo ambayo yalikuwa yakitokea nyuma, ndio kitu ambacho kimechochea mimi kuanguka kwa leo, kwa sababu task ambayo ilikuwa imetoka leo ilikuwa ni skewer na I did skewer, na nimefanya kwa sababu pia ni kitu ambacho nakifanya kwa muda mwingi. Kwa mimi nilijiona nilichokifanya ni sahihi, lakini finally anayeamua ni judge. Yeah.
Wiki iliyopita watu wameingia Danger Zone, alafu baada ya Danger Zone wamekuja kushindana leo washiriki wanne kwa ajili ya Danger Zone, wawili wamebaki, wawili wameenda. Kwa hiyo wawili waliobaki watakutana na wale wanne waliobakia mwanzo, tutakuwa tunatengeneza sita bora. So sita bora watakuja washindane wote wengine kwa pamoja, afu tutaona task za mbele zikoje. Na Anita pamoja na Juma, kushindwa leo haimaanishi kwamba nyinyi sio bora, haimaanishi kwamba nyinyi hamwezi. Bado mna nafasi, bado kuna muda sana, nyinyi bado ni vijana, mnaweza kurekebisha makosa yenu. For the next season tunaweza tukakutana tena. Asanteni sana. Adamu na Salama, ushindi wa leo, kuna watu wako mbele yenu. Kushinda leo msibweteke, kuna watu mmewaacha. Kumbuke sasa hivi mtakuwa mko sita kambini na sita mliobakia, kila mmoja anatafuta chance ya kuwa king or queen wa Mkali wa Jiko wa msimu wa 5. Hili ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo ushindi wa leo usiwape nafasi kuona mmekuwa washindi. Endeleeni kukaza, na danger zone sio nzuri. Danger zone ndio inawafanya wenzenu leo wanaondoka nyumbani. Kwa hiyo muendelee kukaza, mkikutana na wenzenu kila mmoja anataka hii nafasi. Kila la heri. Wiki ijayo tutakuwa na sita bora. Bado sijaiweka vizuri task au ni nini kitakuwa, lakini nafikiria kutengeneza challenge ambayo haitaumiza. Kama either ikibidi mtu kutoka atatoka tu, lakini nataka kutengeneza challenge ambayo haitaumiza sana. Means watu wanaweza kuendelea kubakia kambini, watu wanataka kujifunza zaidi, watajifunza zaidi.
Bwana, kama ambavyo umetoka kumsikiliza Chef Abubakari ametuahidi kwamba wiki ijayo kuna jambo zito kutokea Mahanjumati Mkali wa Jiko. Jambo gani? Mimi mwenyewe pia silifahamu, lakini mkononi kwangu bwana nina kubwa lao hapa, product kutokea Red Gold. Hii ni white vinegar, na nimegundua kwamba hakuna mshiriki ambaye hajaitumia kwenye task ambayo imetolewa leo hii, au vipi bana? So shout out kwa wewe ambaye umekaa na sisi toka mwanzo mpaka time hii hapa ambayo mimi naenda kukuaga kukuambia kwamba bye bye. Lakini sasa tusiachane hivyo hivyo, mshikaji wangu, naomba tu nikwambie bwana, tuna familia kubwa, mimi na wewe ni familia. Familia hii iendelee kukua na kuongezea ndugu zetu wengine, na ndugu yangu kutokea kwenye hii product niloishika, hawa wanaitwa Red Gold, lakini tuna ndugu zetu wengine wanaitwa Mika Meats, kama task ambavyo leo ilikuwa imehusisha hawa ndugu zetu. Lakini tuna familia yetu kubwa pia kutokea Azam Food Products, tuna familia kutokea Asas, na tumeona pale kuna mshiriki alitumia maziwa ya Asas katika kufanya marination na vitu kama hivyo, lakini pia Bagamoyo Sugar, lakini pamoja na ndugu zangu wanaitwa Swahili Home and Swahili Suit. Basi ongeza hii familia mshikaji wangu, ili wote sisi tuwe kitu kimoja. Instagram tunakwenda kama Mkali wa Jiko, Twitter, Facebook hivyo hivyo. Mimi naitwa Main Chef Jivas, ukinitafuta Instagram na hizo sehemu nyingine na kwenda kama Patron 255. Usiku mwema.
Inapewa nguvu na usikose kutazama Mkali wa Jiko kila Jumamosi saa 3 kamili usiku hapa hapa UTV.